Nataka niongee kwa ufupi sana, na nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people president choice, kwa ile maombi tumekuwa nayo pale Jeevanjee. Imekuwa maombi mzuri. Na before niongee mambo ya siasa, kuna watu ambao wako na tabia ingine yenye mimi sijui, ambayo hii namba imepigwa zaidi ya mara 5, akiniambia kwamba ati order from above nisikanyage Jacaranda. Na mimi namwambia nimekanyaga Jacaranda na ninapeana namba yako kwa watu wa Azimio, maafisa wa Azimio, pigieni huyu takataka mfinye 07 73 92 02 87. Amesema yeye ndio sniper, ametuma anipige risasi. 07 73 92 02 87. Nataka niambie huyu mtu ambaye amenipigia simu nikitoka mkutano na before nitoke kwa nyumba nikienda Jeevanjee akinionya ati nisiende Jeevanjee, nisikanyage Jacaranda. Jacaranda si shamba ya mama yako. Hii Jacaranda niliipata na nitaiacha. Na wewe pia pengine ukitumwa hapa utatoka hapa utawacha. Kwa hivyo nchi yetu ya Kenya tunafanya ile kitu ambayo iko kwa katiba. Na kama Ruto anaona ni ngumu, afunge bunge zote Kenya mzima. Tunaongea ile maneno ambayo iko kwa katiba. Hatuwezi ruhusu tunafinywa na tusiongee. Wewe Omosh, jina yako na vitu zenye unafanya ni tofauti. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba katika nchi yetu kuna katiba, na hiyo katiba ndio tunatumia, na hatujaenda nje na katiba. Na kama watu wa UDA na complain huwa tunatusiana, hata hao huwa wanatusiana. Kwa hivyo matusi tunatoa kwao tukiwarudishia. Nataka niambie Rigathi Gachagua, kwa sababu amesema na mimi nimesema pale Jeevanjee na bado nitarudia, Kenya bado hatuna president. Kenya tuko na deputy president ambaye ni William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua bado ni MP wa Mathira. Rigathi Gachagua, wewe ni MP. Hiyo kiti imekushinda akili yako. Na ndio maana ulisema kwa sababu uko na masomo kidogo uende kwa shule usome kwanza. Tafadhali Musalia Mudavadi, wewe ndio unaonekana hapo uko na akili kidogo. Before tupindue hii serikali, shikilia huyu mtu uongee vitu za maana, kwa sababu tunajua baba akiamua atakuwa ameamua. Hatuwezi ruhusu Rigathi Gachagua akikuja kwa media anaongea matope. Tangu lini serikali iwe kampuni? Huyu Rigathi Gachagua ako na akili mzuri kweli? Alisoma shule gani? Mwalimu wako ni nani? Ulisoma na wakina nani? Yaani tabia ya Dio bado iko kwa Rigathi Gachagua. Zile vitu alikuwa anafanya akiwa Dio, zenye alikuwa anaamrisha watu kwa mikutano ati chukueni bunduki mfuate hapa, ndio baada anaamrisha akiwa deputy president. Rigathi Gachagua ni MP tamu moja Mathira. Asanteni watu wa Mathira kuchagua Rigathi Gachagua kama MP. Kenya hatuna deputy president. Kenya tuko na viongozi ambao wamechanganyikiwa. Mungu yani wanaomba maombi, moto inachoma ile msitu inaitwa Abadia. Alafu anakuja kusema ati mvutaji sigara ndiye alikuwa anavuta sigara akatupa kwa Wakristo wanavuta sigara. Wakristo siku hizi ni Wajackoyah. Wanavuta sigara mapasta. Oleza Peter anavutanga sigara. Kwa hivyo tunasema sisi kama watu wa Azimio, hata venye umeona maombi imekuwa Jeevanjee, Wakati maombi imeisha, umeona jua imepungua. Hakuna jua, haijapiga watu sana leo. Na kesho hakuna jua. Na kuanzia kesho mvua inanyesha. Kwa sababu baba ndio final. Hakuna mtu mwingine hii Kenya. Na baba ananukianga mzuri bwana. Wale hawajai karibia na Raila, mfanye bidii mkaribie huyo mzee. Harufu yake ni tamu sana. Ananuka kama peremende bwana. Yaani ukiwa na yeye hutaki kutoka karibu na yeye. Mimi na enjoy siku hizi bwana. Unajua baba Raila Amolo Odinga ndio hustle ya real. Ukiona hata watu wakinidharau hapa ati Raila anatumia watu wabaya, sisi vijana ambao tuko chini ndio baba ameamini kuliko wale wabunge. Na sasa niulize, kwa sababu Ruto anaamini, ametembea na mama mboga kwa hiyo podium yake. Mumeona bodaboda kwa hiyo podium kama sio Wetangula na Musalia na Aisha Juma kuweka 1.5 milioni kwa nyumba, na kuna mtu hana 10 bob kwa M-Pesa, anakisi pesa. Aisha Juma ameoa pesa. Raila sasa ndio hustler. Anaruhusu mtu kama Okanga mwenye mumedharau hapa kwa bunge, mwenye hana masomo, anaongea mbele ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenye ako na digrii zaidi ya 10. Hiyo ni maajabu ya Musa. Sasa huyo ndio hustler. Hii mambo ya Ruto anatuambia bottom up, matako juu, makende juu, hiyo ni yake. Na itafika wakati tutaweka makende chini. Yeye anasema juu, tutaiweka chini. Na tear gas ni dawa ya homa. Yaani watu tumekuwa Jeevanjee watu 400,000. Na wamepanga majeshi wadogo sana. Sasa hao kama wangerusha tear gas wangekimbia tuachie town. Maskari wangeenda mbio sana. Na tafadhali Ruto, nilitoa amri kama mimi kiongozi wa upinzani, nikitembea kambi yoyote nipate askari anapepeta jiko, zile viboko askari atakula, zile viboko mtakula. Nitaanza kutembea one on one. Askari yoyote ati unanunua mafuta ya stofu amepanga laini, nitawang'oa hizo makofia niweke chini. Jua hamwezi kuwa kwa government na mnapepeta majiko. Mambo ya makaa na mafuta ya stofu wachieni wananchi. Atu na Ruto, wewe pia tetea maaskari. Unajua maaskari ndio watapindua Ruto. Kwa sababu gani? Unga tunanunua 200, askari ananunua unga 200. Tunanunua sukari 400, askari ananunua 400. Tengeneza duka ya maaskari kando. Tukinunua unga 200, askari anunua 50. Sukari ikiwa 400 kwa askari ikuwe 150. Kwa sababu ndio analinda nchi. Kwa hivyo nikimalizia, Mr. Speaker, kesho Saturday tuko Kakamega kwetu sasa. Kwetu naenda kwa boma yetu. Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Naenda pale kesho na tutakuwa na 1 hour. Na mimi nataka niambie vijana wa Kakamega nakuja. Mimi ndio president wenu wa 2032. Kwa hivyo naambia Kakamega yote, hata watoto wadogo wale wako kwa tumbo, kujeni Bukhungu Stadium. Tukitoka Bukhungu on Sunday tunaenda Kimilili kwa Eugene Wamalwa. Tukitoka huko Mombasa, Mombasa Garissa, Garissa Turkana, Turkana kwa Wakikuyu. Tukitoka kwa Wakikuyu Mandera, Mandera Nairobi, Nairobi State House. Na nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, raundi hii kwa sababu Mungu amenipatia akili ya hekima sana, nataka hii maandamano ikuwe hivi. Kwanza ikuwe Kenya mzima. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tutapanga wale wataenda State House wanaenda, wale wanaenda majengo ya bunge wanaenda, wale wanaenda KICC wanaenda, wale wanaenda Supreme Court wanaenda, wale wanaenda kwa hiyo banki inaitwaje Central Bank wanaenda. Kwa hivyo Ruto, nunua magari zingine, kwa sababu hiyo ni mali ni tano tunatembelea na tuna surround zote na hatutoki hapo.
Central Bank tukishika, tukipiga kambi hapo, hakuna pesa kutoka, hakuna pesa kutumwa na hakuna askari yoyote kutembea hapo. Tukipata hapa askari kichapo, askari akionekana hapo tunatoa uniform, anakuwa raia. Jeshi tu peke yake ndio mimi naogopa. Hao bwana nichafua bwana. Hao jeshi tu peke yake ndio mimi naheshimu hii Kenya, na ndio wamewekwa maisha mazuri wa jeshi. Lakini hao maaskari wale wananunua shilingi chumvi ya 100 hapa kwa kijiji kama mimi, tuheshimiane. Kwa hivyo Mr. Speaker, si tuombe ama namna gani? Tuombe ama namna gani?